Bado washikaji zangu mlikuwa mnanidai kuhusiana na Kibiti pale Kiru, Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Mmenibananisha sana wanangu, mnataka tukae hapo. Basi sawa. Sasa wakati ile tuzungumzie namna gani ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilifanya kazi kubwa kwa unasa ule mchoro na namna gani ambavyo ile operation ya kijeshi ilikamilika kwa uzuri kabisa. Hiyo kumbuka 2016 17 hiyo vurumai inatokea pale. Wanangu mpo kitambaa cheupe mnaruka juu ya meza, wengine mpo Buguruni mnatafuta UTI, wengine mpo zenu ghetto kazi yenu kucomment kwamba jeshi halifanyi kazi, kazi yao kula na kulala. Wanaume wapo huko wanafanya shughuli ya kufa mtu. Sasa pale bana, baada ya kuona kwamba yale mauaji amekuwa mengi, alafu vitu havieleweki, idara ya usalama wa taifa ndio ikaingia pale kikosi kazi kwanza kukusanya taarifa sahihi. Sasa kumbuka kuna mpangaji mmoja na mke wake walikuwa wamepanga nyumba kubwa ya mbele, nyuma walikuwa wamehamia wapangaji wapya, wamepanga nyumba ya nyuma. Sasa usiku wa hiyo siku sasa ambao operation ya idara ya usalama wa taifa inaanza kazi, usiku wake mwanamke anaamka, anaenda, maji yalikatika, kwa anaenda kukinga kwenye bomba. Saa 7 hiyo, 7-8 usiku hiyo, akakuta kwenye kile chumba cha wapangaji wapya wanaingia wanaume watatu, wanawake watatu, watu kama sita wameingia kwenye chumba kimoja. Na namna alivyoangalia akaona mbona watu tofauti. Na alikuwa anajua pale anaishi mtu mmoja. Kwa alivyorudi ndani akaambia mume wake, mume wangu kuna kitu nimekiona asubuhi, kuna kitu nimekiona nje jana usiku kinaniwazisha sana. Watu wameingia mle watatu watatu na watu ambao sijawahi kuona na hali zao ni tofauti na vile ambavyo mimi nadhani. Mume wake akamwambia acha umbea, acha kufuatilia mambo ya watu, umbea umbea hautakiwi. Siku ya pili hivyo hivyo tena akamwambia mume wake. Mume wake akamwambia acha umbea, kufuatilia vitu vya watu haitakiwi. Kumbe mume wake anayemwambia ni kikosi kazi, task force, idara huyo Kachero kicheche wa usalama wa taifa. Jamaa mke wake kamsikiliza kwa sikio moja, alafu taarifa na interpret kwa masikio mawili. Cha kwanza akaenda kwanza kabla ya kutuma simu ya upepo, kwanza akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa akaambia mwenyekiti, pale nyumbani kuna watu nyuma wamehamia, una taarifa nao? Akaambia sina taarifa za, twende basi tukawagongee. Jamaa akafika hadi pale wakawagongea, gonga sana mlango ufunguliwe. Mwenyekiti na yule jamaa akabasi tuondoke mwenyekiti kama wafungui. Wanaondoka sasa, unajua jamaa ni trained usalama, akajua kivyovyote wale watafanya movement yote kunionyesha kwamba hapo mle ndani. Akageuka nyuma jamaa, akakutana na jamaa alifungua pazia akafunga ghafla. Hiyo ni simulizi hiyo nawachotea simulizi kutoka kwenye maandiko ya kakaangu Engineer Fortunatus Buyobe. Buyobe aliandika hicho kitu na vingine vingine nitawachotea chotea, kuna sehemu sehemu nilivipata pia kuongezea ongezea. Kwa hiyo akageuka akakuta lile pazia ilikuwa limefungwa. Akaona ngoja baridi, akamwambia mwenyekiti, pazia limefunguliwa lile wakati tunaondoka, twende tukagonge tena. Wakarudi kagonga kagonga kagonga, hakuna aliyefunguliwa. Jamaa akaona baridi akaondoka. Mwenyekiti akala zake. Jamaa yeye alikuwa ni bodaboda tu, anafanya shughuli ndogo ndogo pale pale Kibiti pale, apiga shughuli zake ndogo ndogo. Jamaa akaona sasa hii hapa ni taarifa ya kuvutia. Jamaa akagonga simu ya upepo. Simu ya upepo bana, hapa kuna taarifa ambayo inaonekana interesting. Akawapa mchoro mzima. Kumbuka hapo task force ambayo inatakiwa ingie hapo ni idara ya usalama wa taifa, inatakiwa ingie jeshi la polisi, special forces ambao wanaweka mbawa kifuani, au ni mara chache sana kuonekana. Lakini pia JWTZ kwa maana ya jeshi la wananchi wa Tanzania wanatakiwa waingie pale task force. Lakini lazima tuwe na intel kwa maana ya data, taarifa za awali wawe nazo. Jamaa wakapiga simu ya upepo. Sasa wakaona ba tuma coordinates, jamaa akawatumia coordinates. Kwa wakalijamu lile eneo pale. Sometimes sasa kutokea simu yako iko fresh, alafu kuna muda mnara unapotea. Alafu baada ya dakika moja tu unarudi. Jamming hiyo watu wanaijamu ile, alafu kuna taarifa labda kama kuna sehemu wana track coordinates, kuna kitu wanakitafuta sehemu, alafu fast wanaachia. Hawa block cover ni haiwapi shida nyewe kujua kwa wanaweza kaja labda simu yangu tu. Nchi inalindwa kwa nguvu. Yaani nchi inalindwa kwa gharama yoyote ile. Angalia hiyo mission ya idara ya usalama wa taifa, vicheche wako field dhidi ya manyamera katika eneo lani kwenye mji wao tuna kijiji chetu. Ndio kanuni ya usalama wa taifa wa Tanzania. Yaani kwenye mji wako tunaweka kijiji chetu. Basi jamaa wakajiam lile eneo, wakatrack coordinates, wakaja kugundua kwamba Katika ile nyumba ile ndani pale, yani kwenye kile chumba, hiyo simu ina line tatu. Wakatrack coordinates, simu hizo zina mawasiliano sehemu zifuatazo: Lamu Kenya, Mombasa Kenya, Pemba na Cabo Delgado Msumbiji. Pemba Tanzania, Lamu, Mombasa Kenya, Cabo Delgado Msumbiji. Wakaona sawa, hapa tayari sasa kipofu mwenye machale ndo muda wake wa kuijua hadi chuma ulete hapa. Wakachukua ile taarifa ya kwanza, wakaona hapa ni sehemu tayari kuna tatizo. Kwa hiyo chokifanya siku ya nne, mwanamke ule ambaye ndo jamaa yake ni kicheche wa usalama, ila mwanamke hajawahi kujuaga, akaja akamwambia mume wangu usiku ya saa mbili mbili vikarudi nyumbani, kafunga kigenge chake na kigenge akikuwa mbali na nyumba yake. Akaambia mume wangu, pale gengeni pale kuna mdada kaja kaniomba auzeuze pale majani ya maboga mboga mboga auze pale pembeni. Jamaa akafungua kwanza dirisha akachungulia, mwangalie dada akajua mwenyewe wenzangu hao. Akaambia haina shida mke wangu, kwa sababu anakuongezea ongezea kodi, basi haina shida wewe mwache tu. Kumbe wenyewe wanakuja kuongeza pale, wanakuja kuongeza combat, wanakuja kuongeza watu, kwamba lolote kikinuka kivyovyote tunaanza nao kwamba tuongeze timu idara ya usalama wa taifa hiyo. Kesho karudi tena akamwambia mume wangu, kuna mzee pale ameomba, mzee kabisa, mzee ameomba aje auze mahindi pembeni pale. Akaambia sawa, jamaa anatafuta riziki huyo. Sasa angalia, pembeni ya genge la raia wa kawaida, kushoto kuna mdada anauza mboga kicheche usalama, kulia kuna mzee anauza mahindi kicheche, ndani ya nyumba mume wake kicheche. Watu watatu, 3 combat triple hiyo hapo hiyo, dhidi ya hii data hapa, nyumba hii hapa moja hii. Kwa wakatrack cover, wakatrack cover kabisa, tunaingiaje kuwapata wale jamaa, tunaingiaje ku blow cover? Tunajua wapo mle ndani, tunajua wapo mle ndani, tunawapataje? Wakaskuti, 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 wakaskuti. Haya, wakawapigia simu mamlaka ya maji, kateni maji. Mamlaka ikakata maji. Jamani, tunaanza doria ya kuwatafuta wadaiwa sugu. Tunakagua mita, tunakagua nyumba, msako wa chumba kwa chumba, wadaiwa sugu wote maji. Angalia hiyo intelligence anavyofanya kazi. Maji, msako wa maji. Wewe unajua mafundi hawa Dawasco sijui nani? Dawasa. Ha. Jimix hapo uone kama ni Dawasa hao watu. Jamaa wakaingia. Wanajifanya nyumba nyumba, target yao wanaijua. Ndio blow ya cover ya kwanza ilikuwa blown hapo. Alafu ndo shughuli ikaanzia hapo. Kabla task force nzima kuingia pale na vurugu hazijaanza pale katika eneo la Mkiru lile. Ile vurumai kabla haijaanza pale ndo alianzia huko. Kwa ndo kilichotokea pale. Kwa ni sehemu ya kwanza ya kukuonesha kwamba hawa jamaa idara ya usalama wa taifa, hii jeshi la wananchi wa Tanzania, hawa polisi hawa walipiga kazi kubwa sana pale Kibiti kuhakikisha kwamba nchi inalindwa kwa damu. Na hata ukitaka kufahamu vizuri kwamba nchi watu wapo tayari kwa gharama ya damu zao, maaskari hao watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, nitakuja kuwapa kisa kimoja cha Kolabeti, Darfur, Sudani. Hiyo ilikuwa Disemba 19 mwezi wa 12 2010, miaka takriban 16 nyuma. Tarehe 19 mwezi wa 12 2010, Tanzania JWTZ wameenda kulinda amani Darfur Sudani, katika eneo linaloitwa Kolabeti, ambapo tulienda pale kwa chapter 6 na 7. Chapter 6 na 7 ni peacekeeping, tulienda pale. Unafahamu jeshi la wananchi waliwekwa target ilipuliwe kambi nzima. Unajua walisurvive vipi? Hiyo tutakuja kupiga story wanangu. Sasa naomba mniruhusu kwanza tuelekee chapter ya 3. Alafu tumalize kwanza zote, afu tutakuja kupiga story zingine. Ile kisa cha Kibiti ni simulizi ya kakaangu Engineer Fortunatus Buyobe aliandika, na nimeongezea kutoka concept za kutoka kwa wadau wengine ambao nilipatapata kidogo dondoza hapa na pale.